Umela TV, bonyeza neno subscribe. Popote pale ulipo, hii ni Jires Umela TV ambayo inakwenda kusogezea ripoti ambazo zimetokea maeneo mbalimbali duniani, na nikukaribishe tuweze kuambatana kwa pamoja katika kujua undani wa stori kuhusiana na mwanadada Meena Ally ambaye ni mtangazaji maarufu sana Tanzania, ambaye amejenga heshima yake kwa muda hivi sasa. Amekumbwa na sakata la kuhusishwa na video chafu au video ya utupu ambayo inasambazwa na baadhi ya watu ambao inaonekana hawana nia njema na shughuli zake, japokuwa yeye binafsi tayari ameshatoa taarifa ya kukanusha kwamba hahusiki kwa namna yoyote na video hiyo. Sasa moja kati ya watu ambao wameonekana kumuunga mkono mwanadada Meena Ally ni pamoja na mtangazaji mwenzake kutoka kipindi cha XXL ya Clouds FM ambaye anafahamika kwa jina la Soud Brown. Binafsi ameeleza kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba yupo tayari kusimama na Meena Ally kwa kipindi hiki hapa kigumu ambacho anapitia kwa hivi sasa, kwa sababu anajua ni namna gani ambavyo umaarufu na changamoto zake. Ameandika jumbe mbalimbali na baadhi ya jumbe ambazo ningependa tuziangazie ni ambayo ameandika kwamba nasimama na Meena, yule sio yeye, hata kama ni kufanana basi ni kwa asilimia ndogo mno. Yule dada kwenye ile video ni kibonge tofauti na Meena, lakini pia ana tra na true, pia ni maji ya kunde, ila yule dada ni brown skin kama mimi, na ukichunguza vizuri ana tattoo, vitu ambavyo Meena hana. Pamoja na kufanya kazi kwenye entertainment industry, Meena ni mtu mwenye imani kubwa dini, hauwezi kufanya ujinga uliofanywa na yule Black America. Meena, wala usiende tena kumzungumzia dada yule asiyejulikana. Mwenyezi Mungu atawashughulikia wote waliokuwa na nia ya kukuchafua kupitia video ile, wameshindwa huko walipo, aibu imewashika. Alafu akamemalizia kwa hashtag Soud Brown. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Soud Brown na yeye anaungana na Meena Ally ambaye kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram amethibitisha kwamba hahusiki na video hiyo, na kiukweli amewapa pole watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine huenda wakawa wamepata athari kutokana na jina lake kutumika vibaya katika video hiyo kwa kuhusishwa na matendo machafu ambayo binafsi hajafanya, na amedai kwamba tayari amefikisha katika vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua zaidi kuchukuliwa. Sasa katika post ya Soud Brown, Meena Ally amekuja kuonyesha replay kupitia eneo la comment ambayo ameweka mkono wa shukrani, akimaanisha kwamba anamshukuru sana Soud Brown kwa kusimama naye na maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo upande wa Soud Brown anaamini kwamba hiyo video ni kama tu sehemu ya harakati za kumchafua mwanadada Meena Ally. Lakini pia Soud Brown hajaishia hapo. Ameendelea kwa kumsihi Meena Ally kwa kumwambia kwamba umaarufu wake na jitihada zake ambazo anazifanya katika entertainment industry na shughuli zake nyingine, kadri zinavyozidi kumletea mafanikio ndivyo zinavyomuongezea maadui. Anamhakikishia kwamba inabidi awe imara kwa sababu mbele ya safari bado kuna hatari na bado kuna vigingi vingi sana. Ameandika ujumbe wake akisema, nisikilize Meena, mbele kuna vita, mbele kuna hatari, mbele kuna maadui, mbele kuna vitisho, mbele kuna ugomvi, na hayo yote mbele lazima tufike na mbele lazima tupite. Kamwe usiogope kuacha kuthibitisha ndoto yako kisa unaogopa changamoto za mbele. Mbele kuna gharama kama hizi, ila kubaki nyuma kuna gharama zaidi. Mbele kuna maadui wanajiorganize na kukurushia makombora. Wewe ni miongoni mwa watu waliopiga mwingi mwaka 2021. Pengine adui zako inawauma, wakaamua kudownload video za huko ughaibuni ili kukuharibia brand yako. Ukweli ni kwamba wakechelewa. Bila shaka namaanisha wamechelewa, kwani nguvu ya Mungu imekutangulia mbele. Wa Tanzania tumeshtuka uongo wao. Hakika adui zako wamekutana na mkono wa Mungu. Akamalizia kwa hashtag Soud Brown, lakini pia akaweka reference ya wimbo ambao umeimbwa na mwimba nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe, kwamba amezungumza kuhusiana na masuala mazima ambayo yanaweza yakatokea mbele. Kwa hiyo bado baadhi ya mastaa Tanzania wanaendelea kumpa nguvu Meena Ally ya kuendelea kusimama imara kwa kipindi hiki hapa kigumu ambacho anakipita, kwa sababu Umaarufu unakuja na vitu vingi, kwa sababu tayari ameshasema kwamba hahusiki na hiyo video. Kama atakuwa makini zaidi, itabidi angalie ni namna gani ambavyo anaweza akapita kwenye nyakati ngumu kulingana na nafasi ambayo yupo nayo hivi sasa. Lakini pia mastaa wengine ambao wamemuunga mkono Meena Ally na kumpa pole ni pamoja na mtangazaji ambaye ashawahi kufanya naye kipindi cha Amplifier, Millard Ayo, lakini pia Flaviana Matata ambaye ni mwanamitindo maarufu sana Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla, naye pia ameungana kumpa pole. Mwingine ni Salam Jabil. Kwa hiyo wapo mastaa wengi Tanzania, siwezi kuwataja kwa orodha yote kwa sababu inaonekana wengi wameguswa, kuanzia wafanyakazi wa kituo ambacho anafanyia kazi, lakini wale wote wadau, marafiki pamoja na familia. Kwa hiyo ukweli ambao ameuthibitisha Meena Ally ni kwamba video hiyo haimhusu na maisha mengine lazima yaendelee, lakini pia amewataka watu kuepuka kusambaza video za udhalilishaji kwa wanawake na video nyingine ambazo huenda zikawa zinakiuka utu wa mtu na zipo kinyume na haki za binadamu. Hii hapa ni Jireh Umela TV, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ili wote twende sawa na uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Jireh Umela TV, bonyeza neno subscribe.